Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, kama ilivyo ada, leo ni siku ya ibada pale ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Mimi Morris Kembo pamoja na timu kubwa kabisa tuko hapa Kimara Korogwe kwenda kuzungumza na baadhi ya watu kile ambacho wanazungumza juu ya madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Tuko kwenye kituo cha daladala hapa Kimara Korogwe na tutazungumza na baadhi ya madereva wa bodaboda pamoja na madereva wa bajaji na makondakta wa daladala waende kuzungumza siku hii ya Ijumaa au siku ambazo kunakuwa na ibada pale ngome ya Yesu Kristo. Je, wale watu ambao wanakaribia pale kwa maana tunaamini kwamba wanatoka maeneo kadha wa kadha. Sasa je, wanazungumza nini juu ya madhabahu ya Yesu Kristo? Hizi ni update ambazo tunakuletea zote moja kwa moja ili kuweza kujua kwamba jiji zima habari ni moja tu, ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Fuatana nasi kuweza kuyajua mengi zaidi ambayo tunakuletea kutoka hapa Kimara Korogwe, kituo cha daladala. Karibu. Naam, mtazamaji, niko na moja kati ya vijana wenzangu ambao wanafanya kazi ya bodaboda hapa kijiwe cha daladala Korogwe, na wao pia watazungumza siku kama hizi za ibada pale kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, hali inakuwaje kwa upande wao, abiria inakuwaje, watu wanazungumza nini juu ya madhabahu ya Yesu Kristo Fresh Spring pale kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Bwana salama ndugu yangu.
Salama, vipi hali?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Laurent hapa.
Charles Laurent.
Ndio.
Hebu niambie bwana, wewe bodaboda hapa, si ndio?
Ndio.
Muda gani?
Ni muda mrefu na miaka kama 15 hapa.
15 hapa. Hongera sana. Siku kama hizi za ibada pale Kimara Temboni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwaje upande wenu ninyi bodaboda hapa? Abiria vipi? Zinakuwepo zile shamla shamla, bwana nipeleke kwa kuhani Musa?
Ndio, zinakuwepo shamla shamla nyingi tu. Watu wanasema tupeleke Temboni pale, lakini wengi wao wanakujaga kama vile hawapafahamu.
Okay.
Wanaulizia eneo husika. Tunaambia ni Temboni pale kwa Kuhani Musa pale.
Okay.
Ndio.
Kwa siku za ibada kama leo kunakuwa na shamra shamra nyingi sana.
Huwa tunapata abiria wengi wa kuwaleta pale Temboni kwa Kuhani Musa.
Bwana pamoja sana.
Safi sana.
Tuko pamoja sana. Yes, bwana mwingine bwana, salama ndugu yangu.
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Osama au Athmani.
Osama au Athmani. Bwana, siku kama hizi za ibada pale Kimara Temboni kwa kuhani Musa, shamra shamra zinakuwaje hapa Korogwe?
Mi katika upande wangu wa teksi shamra shamra zinakuwepo, lakini sio nyingi sana. Kwa upande wetu sio habari wa teksi, lakini piki naona watu wanakwenda sana huko.
upande wa kwenye teksi Bwana nipeleke kwa kuhani Musa bwana. Wewe unapiga ruti wapi na wapi?
Mimi gari yangu nani Korogwe kwa Mkua.
Korogwe kwa Mkua. Huwa unapakia abiria wengine ambao wanatoka kwa Mkua pale ambao Wanaenda kwa kuhani.
huwa wanakwenda kwa kuhani.
Bwana nikushukuru sana.
Haina shida.
Leo ni siku ya ibada. Bwana samani bwana, salama lakini. Samani kwa kutumia muda wako bwana.
Yeah.
Vipi freshi?
Freshi Mimi napakia Mbagala Mbezi.
Wewe unapakia ruti wapi wapi? Vipi nimesikia kwa kuhani Musa, kwa kuhani Musa. Siku za ibada kama hii kunakuwa na shamra shamra nyingi za abiria.
Aisee, kunakuwa na mtiti wa kutosha yani. Kunakuwa na mtiti wa kutosha. Unajua ninavyokuambia wa kutosha, yani mpaka wengine tunawaacha. Tunatamani gari ingekuwa inapaa, tungepaa tungewarudia.
Kwa abiria wengi utasikia bwana nishushe kwa kuhani Musa.
Wengi sana.
Huwa mnawakumbusha Temboni kwa kuhani Musa.
Ya, Temboni kwa kuhani Musa. Wenyewe wakisikia tu hiyo wanakimbilia.
Wanaingia moja kwa moja.
Yeah.
Bwana mimi nashukuru sana. Ngoja nizungumze na abiria jamani, kuna abiria wote anaenda Temboni kwa kuhani Musa hapa. Huyu hapa anaenda. Naam. Mtazamaji, niko na moja kati ya abiria ambaye anaenda Temboni kwa kuhani Musa. Salama lakini.
Salama za.
Salama kabisa. Unaenda Temboni kwa kuhani Musa?
Ndio.
Pita tu mama, pita tu. Ngoja mimi nikae kwa hapa kwanza. Moja kwa moja nikae na ndugu yangu hapa. Mara kwa ngapi unaenda pale?
Ya nne.
Mara ya nne. Wewe unatokea wapi?
Natoka hapa Kimara Korogwe.
Hapa Kimara Korogwe. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kuhani Musa. Makondakta wanaposema hivi wao wanawarahisishia kujua kwamba inapita pale.
Wanarahisishia watu ambao hawajui kwa kuhani Musa.
Hongera sana. Wewe umeenda mara nne pale. Hebu niambie kitu gani ambacho umekiona pale baada ya kufika mara nne?
Kwanza yani nilikuwa naenda, mama yangu yupo mkoani huko, alikuwa akifanya biashara yani anauza mara moja, akifungua mara pili inakufa. Tangu nimeanza kwenda pale nimeanza mara moja mara pili, yani biashara zinaenda vizuri mpaka leo.
Unawaambia nini wale ambao bado hawajafika pale?
Na washauri tu waende kwa kuhani Musa, watakachokiona watahadisia.
Bwana mimi nikushukuru sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mzima? Habari ya kazi?
Salama.
Salama kabisa.
Karibu.
Ushawahi kusikia mtu yote akwambia bwana Temboni kwa kuhani Musa, Temboni kwa kuhani Musa, ushawahi kusikia?
Kwa baba lao?
Kwa baba lao, wewe umemsikia wapi baba lao?
Sisi wenyewe tunahudhuria hapo.
Huwa mnafika na ninyi?
Tunafika.
Hongera sana. Umefika mara ngapi wewe?
Nilifika kama mara tatu.
Mara tatu. Hongera sana. Kitu gani ambacho ulikipata pale ukasema baba lao anatisha sana?
Mafundisho yake. Mafundisho yake kiujumla ni mazuri.
Uponyaji. Kwa kweli anafungua watu wengi sana. Kwa hiyo tunamuelewa.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama dakika hii kupitia ripoti za mtaani?
Ninawaambia wajitahidi sana, ambao hawaamini wajitahidi sana waamini wafike kwa baba pale.
Asante sana. Unaitwa nani?
Anaitwa Frida.
Frida, asante. Na wewe umewahi kufika?
Mara moja.
Mara moja. Hebu niambie ulivyofika pale ulionaje? Yaani mazingira pale ulionaje?
Mazingira ni mazuri na mahubiri ni mazuri pia.
Hongera sana. Lini tena utaenda?
Jumapili.
Jumapili tena utaenda?
Eh.
Leo inabidi aende leo.
Leo baba anaongea na vijana.
Kabisa.
Kuna mkesha.
Ndio. Wewe unaitwa nani?
Clementina.
Unaitwa?
Clementina.
Ah, Clementina. Asante sana bwana.
Vijana na wanawake.
Asante. Hii ni ripoti kabisa kutoka mtaani. Hapa ni Kimara Korogwe. Watu wanazungumza habari ya baba lao, Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ndio habari ya mjini eh?
Yes.
Ndio habari ya mjini kabisa.
Yes. Yaani ndio habari ya mjini, hakuna mwingine.
Bwana asante, mimi nashukuru sana jamani, asanteni. Asante jamani, salama. Na nyewe inabidi mje pale, mtakuja?
Takuja.
Mtakuja lini?
Leo leo.
Leo leo. Leo utakuja.
Ndio.
Basi poa, mimi nitafurahi kukuona mzee wangu. Pamoja sana. Bwana fresh.
Sawa.
Haina noma. Tuko Kimara Korogwe, bado tunaendelea kuzunguka mtaani kuzungumza mambo mengi zaidi ambayo watu wanaendelea kuzungumza juu ya madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo, Fresh Spring Fellowship kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Hakika ripoti mtaani zimeenea kama moto wa petroli. Karibu sana na kwako pia inawezekana kwenda kuyashuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Karibu sana. Mtazamaji, twende tuzungumze na makondakta wa daladala kama ambavyo nasikia Kimara, Buguruni, Temeke, Tandika.
Buguruni, Temeke, Tandika.
Buguruni, Temeke, Tandika. Mambo vipi bwana?
Kama kawaida.
Habari ya kazi?
Safi kabisa.
Zinaenda?
Kama kawaida.
Unapita hii njia Morogoro Road, si ndio?
Yeah, tunapita.
Kuna wakati huwa unasikia abiria wanasema bwana naenda kwa Kuhani Musa, kwa Kuhani Musa pale Kimara Temboni.
Yeah, wengi sana wapakia.
Wewe unapakiaga sana. Wengi wanakuwa kutoka Mbezi au wengi wa kutoka Temeke?
Wengi wa kutoka Mbezi.
Wengi wa kutoka Mbezi.
Njia ina route mbili, yani kuna wengine wanatoka kama hii tunapita Kimara, kurudi haturudi huko. Tunarudia Kinyerezi. Kwa hiyo tunachukua hapa tunawapeleka Temboni kwa Kuhani Musa.
Temboni kwa Kuhani Musa. Siku za ibada Ijumaa, Jumanne na Jumapili huwa watu wanakuwepo wengi sana.
Wengi sana.
Wengi ambao Bwana mimi nikushukuru sana.
sana. Poa poa.
Wazee salama?
Salama tu, vipi?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana poa sana wanangu. Hii route inapigwa wapi na wapi?
Hii inapigwa kwa ovyo zoni kwa Makaranga. Malamba mwisho.
Malamba mawili pale.
Malamba.
Bwana shehe kupakia abiria anasema mwanangu mimi naenda Temboni pale kwa Kuhani Musa.
Ni wengi tu, wengi.
Wengi sana.
Wengi sana.
Siku gani na siku gani sana sana huwa mnakuwa nao?
Kuanzia Ijumaa. Kuanzia Ijumaa saa 6 mchana watu wanatamani tuwapeleke pale kwa wingi. Sana sana wengi ni wamama na watoto.
Wengi wa mama na watoto.
Na inapofika saa 6 tena usiku huwa tunakaa tena pale tunatega.
Natega pale pale.
Kwa lugha za kibiashara. Tunatega pale kwa Kuhani Musa. Na huwa tunapata riziki. Tunamshukuru Mungu Bwana Kuhani Musa anatuokoa kwenye hilo.
Riziki inapatikana.
Inapatikana wewe.
Unatisha sana. Na wewe mzee wangu huwa unatega pale usiku?
Yaani natega sana pale kwa sababu huku kukiwa hakuna abiria tunaondoka tunaenda kutega pale kwa sababu kule kuna abiria kibao. Sometime
Lakini siku za Ijumaa, Jumanne, Jumapili pia.
Ya Jumanne, Jumamosi sana sana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunatega sana kule, tunawatoa hapa tunawapeleka, tunawafuata, tunawarudisha. Wengine tuna wateja wetu sana kule, wanaenda wanarudi. Wao njoo nichukue simu nini fresh.
Ushawahi kupakia abiria labda sasa mwanangu nipeleke kwa Kuhani Musa pale Kimara Temboni?
Yeah.
Ushawahi kupakia?
Kabisa.
Mara nyingi huwa unawatoa wapi? Maeneo gani?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Unawapeleka hadi pale.
Yeah.
Siku gani na siku gani sana sana huwa abiria wanakuwepo wengi?
Kukalili hiyo siku sana changamoto. Yeah, kwa sababu kazi zetu hizi. Yeah, lakini wanakujaga.
Huwa wanakujaga.
Yeah.
Kimara, Korogwe, Buguruni, Temeke inafika kwa Kuhani Musa inapita. Ngoja inapita kwa Kuhani Musa pale?
Pita bosi wangu.
Kwa Kuhani Musa inapita?
Inapita bosi.
Kweli kabisa?
Kabisa.
Kwa nikiingia humu unanishusha.
Haina shaka unashuka moja kwa moja kwa Kuhani Musa.
Haina noma bana, poa. Temeke, Tandika, dereva salama. Mama hapa amesema salama mama.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaelekea wapi?
Temboni.
Temboni.
Sehemu gani?
Kwa Kuhani Musa.
Kwa Kuhani Musa pale.
Ndio.
Hongera sana. Mara yako ngapi unaenda pale?
Ni mara nyingi tu.
Unatokea wapi?
Malamba Mawili.
Malamba Mawili. Kwa unapanda gari hapo unashuka pale Kimara Temboni.
Nashuka kwa Msuguri.
Unashuka kwa Msuguri.
Ndio.
Alafu unaenda pale moja kwa moja.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amin.